Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na waheshimiwa wabunge waliochangia. Kwanza kukushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika kwa kutupa nafasi ya kuchangia bungeni, lakini kipekee sana ni kushukuru Mheshimiwa Spika kwa niaba ya kamati yetu ya Utawala, Katiba na Sheria kwa kutupa jukumu hili kwa niaba ya waheshimiwa wabunge tupate nafasi ya kulitazama, kulichambua na kuishauri serikali. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, pia tuishukuru sekretarieti yako ambayo ulitupa. Kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa sana, na matokeo ya kazi hii ambayo umeiona mezani kwako ni mapato ya mchango mkubwa wa sekretarieti yako pia. Mheshimiwa Spika, nilitamani pia mbele ya bunge lako hili tukufu niwashukuru sana sana waheshimiwa mawaziri ambao walibeba miswada hii na kuileta mbele ya kamati yako. Kwanza Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge na waziri Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, lakini Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, mbunge, waziri wa Katiba na Sheria, pamoja na manaibu waziri Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete na Mheshimiwa Gekul. Kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa sana kama kamati. Na Mheshimiwa Spika, sitakuwa na fadhila kama sitamshukuru mwanasheria mkuu Dr. Feleshi ambaye amekuwa na kamati katika kipindi chote cha kuchambua na kujadili. Tumekuwa tunajibizana mpaka kwa WhatsApp kwa hoja mbalimbali. Kwa kweli Mheshimiwa, serikali ilijipanga vizuri na imetoa ushirikiano mkubwa sana kwa kamati yako. Mheshimiwa Spika, umeona kwenye taarifa yetu ya kamati karibu 90% ya maoni, mapendekezo na ushauri wa kamati serikali imechukua. Kwa kweli unaona hii ni serikali ya aina gani? Ni serikali sikivu, ni serikali iliyokubali kwamba nje ya serikali kuna mawazo mazuri na kuna mawazo chanya yanayoweza kulijenga taifa letu. Kwa hiyo nilitamani sana niweke hii kumbukumbu ya kudumu mbele ya bunge lako tukufu kwamba serikali yetu ni serikali sikivu, haiji na mambo yake bungeni, ila inakuja na maoni na inapokea na maoni ya wadau na wabunge kama ambavyo Mheshimiwa Spika umeshuhudia. Mheshimiwa Spika, kuhusu uchambuzi wa maeneo mbalimbali, waheshimiwa wabunge wote waliochangia wamechangia kwa kikamilifu sana, na naamini wameisaidia sana bunge lako tukufu kuelewa misingi ya mabadiliko yaliyoletwa na misingi ya sheria mbalimbali ambazo zimeletwa, lakini kubwa zaidi maeneo ambayo yanaenda kuleta tija sana kwa maendeleo ya taifa letu. Ninashindwa kucomment vifungu vingi kwa sababu kwa sehemu kubwa waheshimiwa wabunge wamevitaja, lakini mheshimiwa, kwa sababu tu ya msisitizo nitaje maeneo machache ambayo nadhani ni muhimu waheshimiwa wabunge wakarudia kuyasikiliza. Moja katika changamoto ambazo tulikuwa nazo Mheshimiwa Spika ni kuwa na mipango mizuri lakini mipango isiyolindwa na sheria. Kwa hiyo tumekuwa na mipango, tunapanga kila mwaka, tunarudia kwenye mabajeti. Liganga na Mchuchuma inazungumzwa miaka 30, hakuna hatua inayochukuliwa kwenye utekelezaji wake. Liganga na Mchuchuma ni moja katika miradi mikubwa ya kielelezo ya taifa letu, lakini hakukuwa na namna ya kuilinda kisheria. Sheria hii ya mipango ya Tume ya Mipango imekuja na kifungu ibara ya 6, na Mheshimiwa Dr. Alice amesema, Mheshimiwa Mwinyi amesema, na makamu mwenyekiti wa kamati yetu ya Katiba na Sheria Mheshimiwa Florent Kyombo amesema imelindwa sasa katika ibara ya 6.
Inasema mpango wowote, ibara ya 6 ibara ndogo ya 4. Na hii Mheshimiwa Spika, naomba nirudie, hii imekuja kama schedule of amendment, imekuja kama jedwali la marekebisho baada ya kamati kuishauri serikali ilinde mipango hii ambayo tunaiweka. Na serikali ni washukuru sana, mlipokea maoni haya ya kamati mkaenda kutafuta namna gani mipango yetu tuilinde, na hiyo ndio namna pekee ambayo tutaisimamia mipango yetu. Kwa hiyo serikali imekuja na marekebisho ya jedwali la marekebisho, schedule of amendment, ibara ya 6 ibara ndogo ya 4 inasomeka kama ifuatavyo: mpango wowote wa muda mfupi au wa muda mrefu ulioandaliwa kwa mujibu wa sheria hii au sheria nyingine iliyotungwa na Bunge na kuidhinishwa na Bunge kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3 c ya Katiba hautabadilishwa au kuacha kutekelezwa katika muda uliopangwa kutekelezwa bila idhini ya Bunge. Bila idhini ya Bunge. Mheshimiwa Spika, hii ni moja katika ibara muhimu sana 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 katika sheria ya Tume ya Mipango, kwa sababu nchi hii mipango tunayo, nchi hii mawazo mazuri tunayo, lakini hatuyalindi. Hatuyalindi kwa sheria. Kwa hiyo moja katika maeneo ambayo waheshimiwa wabunge walitaja, na nitambue mchango mzuri wa Askofu Gwajima na waheshimiwa wengine wabunge ambao walichangia eneo hili kwamba tulinde. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa, kwa maslahi ya muda naona kengele ya kwanza imegonga. Mheshimiwa Spika, ibara ya 20 inayofanya marekebisho kifungu cha 19 cha sheria kuhusu swala la good faith. Na nimuombe Mheshimiwa Makamba, good faith imetafsiriwa kwenye sheria. Naomba nimwachie hiyo assignment kwenda kutafuta tafsiri hiyo, lakini wanasheria hapa mpo, mnajua good faith imetafsiriwa, na hili ni swala la mahakama upon conviction, kwamba umekutwa na hatia. Kwa hiyo hili jambo lipo kisheria, na Mheshimiwa Spika, niliomba nimuongoze mdau mwenzetu na mdau wetu mzuri sana wa masuala ya sheria, Mheshimiwa Makamba kwenye eneo hilo. Lakini pia nilitaka pia Mheshimiwa Spika, kama muda utaruhusu, ibara ya 5 ibara ndogo E, ibara ya 5 E inaongelea ulinzi wa presidential candidates during the general election, ambayo kulikuwa na intervention toka kwa Mheshimiwa Waziri ambayo ni very relevant intervention, inahusu ulinzi wa wagombea nafasi ya urais. Sasa kwa sehemu Mheshimiwa Waziri amesema, lakini kwa sehemu naomba niseme, na hii pia naomba nimwadresi Mheshimiwa Salome Makamba. Mheshimiwa Spika, tunavyoongelea ulinzi ambao unatolewa na idara ya usalama wa taifa ni tofauti na aina ya ulinzi unaotolewa na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kazi ya usalama wa taifa, idara ya usalama wa taifa imeelezwa kwenye sheria ya idara ya usalama wa taifa, sheria mama, ibara ya kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza A mpaka D zinaeleza majukumu ya idara ya usalama wa taifa. Kwa hiyo aina ya ulinzi tunaozungumza sio huo ambao wenzetu wadau, na nilimsikia Mheshimiwa Zitto Kabwe kwenye mijadala huko nje akizungumza. Naomba arejee kwenye ibara hii inayoweka wigo wa shughuli za idara hii. Lakini muhimu zaidi arejee pia kwenye mswada uliopendekezwa. Mswada uliopendekezwa, ibara hiyo hiyo ya 5, nadhani ni ibara ya 6, sorry, ibara ya 5A inaeleza, wamefafanua kazi za idara ya usalama wa taifa. Kwa hiyo tunapoongelea aina ya ulinzi kwa viongozi, haiondoi vyombo vingine vya ulinzi na usalama kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na mambo mengi Ya kuzungumzia, yamesemwa mengi, lakini mimi nitumie nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Spika, na niwaombe sana waheshimiwa wabunge kwa kutuunga mkono hoja yetu ya kamati.
Asante sana. Asante sana.